Kinaarifiwa mbali na kongamano la walimu ambalo linaendelea, lakini pia kuna mkutano wa vijana.
Naam, Babu, ni kwamba ni kongamano pia lingine ambalo linaleta washikadau kutoka serikali zote za kaunti 47 pamoja na serikali ya kitaifa kuja kujadili mengi kuhusiana na masuala ya jinsia, vijana na ni vipi wataweza kuchangia katika uchumi wa taifa, na mmojawapo ya kuweza kupata nafasi, manake katika siku za hivi karibuni wengi wamekuwa wakilalama kwamba Rais Uhuru Kenyatta hawapi vijana nafasi zaidi, na kongamano hili ambalo limeandaliwa na taasisi ya uundaji sera pamoja na utafiti wa humu nchini wapo hapa kwa kongamano la siku mbili, na tunataraji kwamba waziri wa masuala ya vijana Bi Profesa Margaret Kobia ndio mwenye kufungua kongamano hili ambalo limeleta wajumbe zaidi ya 500 wamekongamana hapa kuja kujadili mengi kuhusiana na masuala ya jinsia. Lakini kuu zaidi ni kuhusiana na mswada wa jinsia ambao umekuwa bunge si mara moja, mara mbili, zaidi ya mara tatu, na ukaweza kupigwa shoti chini. Na hii inatoa taswira kwamba jinsi joto liliko kuhusiana na masuala ya jinsia, na hususan kwa wanawake ambao wanahisi kwamba ule mswada ungeweza kupita na kuwa sheria, basi wanawake wangeweza kupata nafasi zaidi, hususan katika sekta mbalimbali za serikali pamoja na taasisi za kibinafsi, ambapo watu wengi wanasema kwamba iwapo mwanamke atapewa nafasi zaidi, basi huenda maendeleo pia yakaongezeka. Manake nafasi hizi ambazo wanawake wanazitaka, wanasema kwamba wao wanahisi kwamba wamefinywa kidogo, wamebanwa kidogo, na ndiposa hii leo wako hapa kuja kujadili swala hili kwa siku tatu, na baadhi ya mapendekezo kulingana na taasisi ya kuunda sera watakuwa wanawasilisha mapendekezo yao kupitia waziri wa masuala ya vijana pamoja na jinsia, ili waweze kuona kwamba serikali imeweza kuyapokea na kuyafanyia kazi. Hivyo basi yapo mengi tu ambayo tunataraji kuhusiana na masuala ya jinsia na hususan mchango wa wanawake na nafasi ya mwanamke hususan katika kuendesha taifa la Kenya. Babu.